Asante sana, naitwa Haji Rashid Mchata, ni mkurugenzi wa kampuni ijulikanayo kama Surveying Equipment Service Center. Kampuni yetu sisi kwa kweli imejikita katika kupambana na changamoto ya vifaa vya upimaji ardhi katika nchi hii. Changamoto ya vifaa vya upimaji ardhi katika nchi hii iko katika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni bei ya vifaa. Vifaa vimekuwa na bei kubwa sana kwa muda mrefu katika nchi hii. Namba mbili ni lifespan, yani ni muda wa vifaa kutumika. Vifaa vinauzwa ghali, kwa mfano kifaa kinauzwa milioni 100. Unakitumia kwa miaka miwili, kifaa kinakuwa kina kazi. Maana yake ni kwamba value ya investment pale ni kwamba umetumia milioni 50 kwa mwaka mmoja. Sasa changamoto hizo ndio zimefanya sisi tukafungua hii kampuni. Na kwa kweli tunashukuru katika miaka 8 tangu nilivyorudi nchi hii kutoka ughaibuni huko, tumeweza kuhakikisha kwamba changamoto hizo zote zimekwisha kama mnavyoona hapa. Mambo ya pricing yamekuwa chini kabisa, vifaa vimeshuka chini, bei nzuri kabisa. Nilipokuja hapa kifaa cha juu kilikuwa kinauzwa cha chini kilikuwa kinauzwa milioni 57, lakini sasa hivi kifaa hicho unaweza kupata kwa milioni 27 na laki 6. Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo vifaa bei zimepungua. Alafu kitu kingine cha kuongeza lifespan. Vifaa ukinunua kwetu sisi, kwa sababu tumejikita kuhakikisha kwamba kuna karakana hapa nchini ipo, spare parts zinapatikana na wataalamu tumeshawafundisha jinsi ya kuhudumia hivyo vifaa. Kwa hiyo kifaa kikinunuliwa kwetu sisi mpaka sasa hivi toka 2015 mpaka leo tunaongea sasa hivi hapa ni miaka 9 toka tumeanzisha kampuni yetu. Hakuna kifaa hata kimoja ambacho tumekiuza katika nchi hii ambacho kimekufa. Huo ndio sifa ambayo ama ndio strength ya kampuni yetu. Tunanunua, tunauza vifaa, unakaa navyo, unapata value of the investment, mteja analizika, anakuwa na matatizo. Kwa kweli huduma tunayotoa hapa ni katika international standards. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie huduma kama hizi. Kwa sasa hivi tuko na vifaa vikubwa vinaweza kuonyesha hapa vya aina mbili. Mnakumbuka recently tumekuwa na tatizo la balaa au mkosi wa kuangukiwa na jengo Kariakoo. Hii kifaa kinaitwa robotic total station. Robotic total station inatumika kwa ajili ya monitoring. Ukifunga kifaa hiki kwa ajili ya kumonitor jengo lako limekaa namna gani, basi mabalaa kama ile ya Kariakoo yanakuwa hayawezi kutokea, kwa sababu kinapofungwa hiki kuna software ambayo ina trace kwamba bwana, jengo hili limeinama. Ikifika kuinama kwa milimita kadhaa ambazo zimesetiwa pale, basi alamu inapigwa na watu wanatoka katika jengo, tunaokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu kama hivi, vifaa vya kisasa kama nilivyosema, kazi yetu kubwa si kuangalia changamoto gani ipo na tunaifanyia kazi. Tumeona changamoto ya Kariakoo, tumeleta kichombo kinaitwa robotic total station. Ukifunga hichi kwa majengo marefu, tunahakikisha kwamba monitoring itafanyika, na kama kuna tatizo linatokea, basi hiki chombo na sisi ndio unaunganishwa, inaweza kupiga alarm na watu wakatoka na uhai wa Tanzania ukawa sawa sawa. Vile vile tunayo latest RTK GPS. Hiki ni chombo ambacho kinapima kwa haraka sana, upimaji wa viwanja, wapimaji wa kwenye misitu, wapimaji wa kwenye makorongo, watu kama wa mining Buckreef kule wanaelewa kazi ya kifaa kama hiki hapa. Kule vifaa vingine vya kawaida haviwezi kufanya kazi, lakini hiki kimetengenezwa kuishi katika mazingira hayo, mazingira magumu, kwenye misitu, kwenye makorongo kama hivyo, kinafanya kazi vizuri bila matatizo. Hivyo ndio vifaa tulivyokuwa navyo, na hiyo ndio SESC. Kwa kweli tunahakikisha kwamba tunatatua challenge za vifaa vya maji nchi hii na kuhakikisha kwamba nchi inakwenda mbele kadri inavyowezekana. Tunawaomba sana wadau wakitaka kuchukua vifaa ambavyo vitawasaidia katika kuvitumia kwa muda mrefu, basi waje kuonana na sisi Surveying Equipment Service Center. Tuko tayari, tunajiita wenyewe the game changers. Kweli watu binafsi wamejitokeza sana. Watu binafsi wamejitokeza sana kwa sababu wao inakuwa ni one to one. Unazungumza na mtu mmoja anakuelewa, anakwenda nao. Lakini system za serikali, unajua system ni ndefu. Kwa hiyo kuelewesha watu watano ambao kwenye system, msurveyor ni mmoja, lakini wanahusika wengine watu watano ambao watu wanne au watano ambao katika system ya manunuzi, kuelewesha waje wakuelewe kwamba bwana wewe unafanya kitu gani, imekuwa kitu kigumu sana. Sasa sijui hapo serikali watafanya mpango gani, lakini kwa kweli watu binafsi, kwa sababu ni one to one, mtu kimuelewesha amemaliza, anaelewa faida, anaifanyia kazi. Private companies, private surveyors, wanafunzi wanaoanza kuanza maisha wameitikia sana wito wa hizi mashine na wananunua hizi mashine, na mtu akija kwetu huduma tunayotoa hatoki tena. Huko Makongo Juu, Dar es Salaam, barabara ya kwenda Goba, hapo tunapopatikana. Karibuni sana, contact zetu zipo, unaweza kupigia simu 0786 33 57 02, nirudie tena 0786 335702. Tupigie simu, njoo tuonane, tufanye kazi, tuisaidie nchi, sio tupige hela, tuje tufanye kazi, tuisaidie nchi, nchi iende mbele. Asante sana.
Tunapatikana Dar es Salaam, lakini tunaona sasa hivi Dodoma ndio mji ambao unakuwa kwa kasi ya ajabu.
Yes. Ndio.
Majengo mengi yanajengwa, kuna vifaa ambavyo vinasaidia kwenye hayo majengo pia. Mna mpango wote wa kuja Dodoma?
Ya, mpango huu upo ndani ya miaka 5 ijayo.
Kwa sababu kutengeneza workshop kama ile ya kisasa ni gharama kubwa sana, na sisi kama unavyosikia tunatambaa katika hali yetu na vijana wetu hawa ambao wananunua, makastoma wetu ni wadogo wadogo, lakini tunavyokuwa tuna mpango wa kuja kutafuta makazi hapa Dar es Salaam, Dodoma, mambo yaende vizuri. Tutafungua branch hapa Dodoma in the near future, Mungu akipenda inshallah.